Bwana asifiwe. Naomba uinamishe kichwa chako, nimwite mtumishi wa Mungu mzee wetu kiongozi Maria aje ya kwamba atukabidhi mikononi mwa Bwana kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu mzee kiongozi Maria. Amen.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Angalia, haya ni majira ya mchana Bwana, watoto wako wanataka kusikiliza neno lako Mfalme. Namleta mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Mlima wa Moto Bwana mbele ya uso wako wa rehema. Baba Mungu, kamjaze Roho Mtakatifu. Neno atakalolizungumza mchana wa leo Baba likawabariki watoto wako wote walioko nyumbani mwako mchana wa leo. Neno lako Mungu likatuimarishe kiimani. Neno lako Bwana likatufungue. Neno lako Bwana likawe baraka katika maisha yetu Mfalme. Haya yote tutakayosikia mahali hapa Mungu, iwe taa ya miguu yetu, ikatuongoze katika maisha yetu, tuweze kukuinua zaidi na zaidi Mfalme. Zaidi zaidi Mungu, litukumbushe kwamba hakuna mwingine isipokuwa wewe wa kuabudu na kutukuza Bwana. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na wote wenye pumzi waseme amen.
Amen, amen, amen. Asante, asante sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumesema Jumapili ya leo ni Jumapili ya kuvunja roho ya utasa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu wanafikiri utasa ni kukosa watoto. Ndio watu wengi wametafsiri kwa jinsi hiyo. Lakini utasa uko wa namna nyingi. Bwana asifiwe sana. Kuna utasa kwenye maono, yani we huna maono, umekaa kaa tu, umekuwa tasa. Shetani amefunga fikra zako, huna maono yanayozalisha kitu. Kuna utasa kwenye uchumi, kuna utasa kwenye ndoa, kuna utasa maeneo maeneo ambayo mchana wa leo lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili mama azae anahitaji baba. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nikiita watu wanaotaka watoto hapa nauliza kabisa, umeolewa? Usije ukaja hapa nikuwekee mikono nikuombee upate mtoto, halafu unaishi na mme wa mtu, halafu unaishi na kijana fulani tumekutana barabarani huko. Haiendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Wanaokuja kuombewa wanahitaji watoto, ni watu ambao tayari wanaishi mke na mume, wana changamoto hiyo, halafu wanaombewa na Mungu anawabariki. Bwana asifiwe sana. Hasa kabla hujazaa, kabla hujaongezeka, kuna vitu lazima uvifanye. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ya kufanya ili uzae na ili uongezeke. Kuna sababisho. Bwana asifiwe sana. Sababisho la kwanza tutajifunza leo kwa habari ya mafuta. Bwana asifiwe sana. Mafuta. Kama huna mafuta ya uzazi huwezi kuzaa. Utahangaika huku na huku, huwezi kuzaa. Bwana asifiwe sana. Hutaweza kuzaa kwa sababu tayari kuna kizuizi kiko mbele yako. Kizuizi kikiondolewa, utashangaa unazaa. Kazini umekaa kwenye nafasi hiyo hiyo miaka yote, wanakuja watu wanakupita, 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 lakini kizuizi kikiondolewa, wewe lazima unang'ara, nyota yako inang'ara, unapanda cheo, unaheshimika kwa sababu tayari unayo mafuta. Bwana asifiwe sana. Na ukitembea na mtu mwenye neema ya mafuta, utapata mafuta. Bwana asifiwe sana. Ukitembea na mtu ambaye ana ukakasi, ana ukame, maisha yako yatakuwa makame, ya kiroho, ya kimwili yatakuwa makame. Lakini ukitembea na mtu mwenye neema ya mafuta, mafuta yatahamia kwako, au utapata sehemu ya roho yake. Bwana asifiwe sana. Ukipata sehemu ya roho yake, utakuwa umefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa mafuta ni kitu gani? Tutaangalia kwanza, tutajifunza kuhusu mafuta. Mafuta, aina za mafuta na kazi zake. Bwana asifiwe sana.
Hapa siongelei Carolight, siongelei mafuta yako unayajua, siongelei mafuta ya nazi, siongelei Korie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Halafu kwa nini Mungu anawapaka watu mafuta? Na pia utajuaje kuwa wewe umepakwa mafuta? Yaani wewe unayenitazama au kunisikiliza, utajijuaje kwamba mimi ninayo mafuta? Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo ambayo yanasababisha mafuta kuondoka. Bwana asifiwe. Na jinsi ya kutunza mafuta tutajifunza, na umuhimu wa mafuta. Bwana asifiwe sana. Kupakwa mafuta ni ishara ya nje ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ishara ya nje ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kupakwa mafuta wewe unayoandika ni ishara ya nje ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Namba 2, kupakwa mafuta ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unasikia mtu huyu amepakwa mafuta. Unamsikiaga Jen Lisu yule kijana? Bwana asifiwe sana. Alikuja siku moja kwenye uzinduzi na wa kitu fulani kanisani hapa Washilo, alipanga tu vyombo hapo, hali ya hewa ikabadilika. Bwana asifiwe sana.
Bwana, Bwana, hey. Zako za milele, wamchao Bwana na tuimbe leo. Nasema fadhili zako za milele. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Wewe umwema Baba, fadhili zako za milele.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Wewe umwema Baba, waliokombolewa na waseme sasa, we Bwana fadhili zako za milele. Wamchao Bwana na tuimbe leo. Nasema fadhili zako za milele. Haleluya.
Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Wewe umwema Baba, fadhili zako za milele.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Wewe umwema Baba. Vigelegele kwa Yesu.
Mafuta. Bwana asifiwe. Kupaka kuna mafuta, na nimesema kuna aina ya mafuta na kazi ya mafuta. Sasa mafuta yana kazi nyingi kutegemeana na aina ya mafuta. Bwana asifiwe sana. Yaani neno mafuta yako ya aina nyingi, kwa hiyo kila mafuta yana kazi yake. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi mafuta yana kazi ya kulainisha au kuondoa misuguano. Ndio maana tunaweka grease kwenye magari. Bwana asifiwe sana. Ukisikia sasa hii gari haina grease. Bwana asifiwe sana. Halo madereva wenzangu, punga mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu waliopakwa mafuta wana kazi ya kuondoa misuguano ya maisha katikati ya watu. Watu waliopakwa mafuta wana kazi ya kuondoa misuguano katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Hasa kuna mafuta ya gari, kuna diesel, kuna petroli. Bwana asifiwe sana. Haya mafuta yanaitwa mafuta, lakini kazi yake ni kwa ajili ya magari tu. Ukinywa petroli ni sumu, lakini ukiweka mafuta kwenye gari ya petroli, gari inatembea, inaenda mpaka Mbeya, inaenda mpaka Morogoro, inaenda mpaka Lindi. Kwa nini? Inayo mafuta sahihi. Bwana asifiwe sana. Kuna mafuta ya kupikia ambayo huleta ladha nzuri katika chakula. Sasa huwezi kuchukua mafuta ya Korie ukaweka kwenye gari yako ile Prado, utaua engine. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa naendesha gari ya petroli, wakaniwekea diesel. Nimefika tu Kijitonyama hapo, gari ikaanza zwi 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 zwi. Ashukuriwe Mungu, iligoma karibu na garage. Bwana asifiwe sana.
Wakaja vijana akaniambia, mama, hii gari inaonekana kwamba imechanganyiwa mafuta. Ikabidi tukamwaga mafuta yote, tukaosha tenki, tukaweka mafuta sahihi na gari ikaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna mafuta ya ngozi ambayo hulainisha ngozi. Bwana asifiwe. Kuna mafuta ya nazi, kuna kokoa bata na mengine unayojua ambayo ukipaka ngozi yako inakuwa nzuri. Kuna mafuta ya nywele, ndio maana kaitwa mafuta ya nywele. Bwana asifiwe. Ukipaka nywele zinakuwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kadhalika kuna mafuta ya taa ambayo huleta mwanga na joto. Bwana asifiwe sana. Hasa hapa kuna kazi ya uchanganyaji wa mafuta. Bwana asifiwe sana. Ukichanganya mafuta unapata hasara. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, mafuta ya kula ukiweka kwenye ile ice yako au kwenye ile escudo yako unaharibu gari. Umetumia mafuta vibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mara nyingi madereva huwa kila asubuhi, dereva mzuri akianza safari anafungua gari yake, anacheki oili, anaangalia maji kwa usalama wa gari. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi kama una amani na hilo. Bwana asifiwe sana. Mtu anayepakwa mafuta na Mungu ana neema kubwa. Sema neema kubwa. Ana neema kubwa. Mafuta haya sasa si mafuta ya gari, si mafuta ya ngozi, si mafuta ya kupikia. Haya mafuta yanatoka juu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mafuta haya yana kazi nyingi, kazi mbalimbali mbali katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 19. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 19. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Mungu mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita. Akasema, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hajui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana unaniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Bwana asifiwe sana. Samueli alimtumikia Mungu kwa chini ya kuhani Eli. Na Eli alikuwa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu. Lakini ukisoma maandiko anasema, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala kitandani pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika. Eli wakati amelala, macho yake yameanza kupofuka, lakini Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika. Bwana asifiwe sana. Wakati Samueli anatumika chini ya Eli, alikuwa hajui kusikia sauti ya Mungu. Wakati Mungu anamwita Samueli, Samueli, anakimbia kwa mtumishi wa Mungu Eli, anasema umeniita. Anasema mimi sijakuita, kalale. Lakini mwisho wa siku Eli akajua kwamba Samueli alikuwa anaitwa na Mungu.
Kwa sababu Eli alitembea na Mungu kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe na mtu mbele yako anayetafsiri maono yako, anayetafsiri ndoto zako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.